Kwa nini mimi nasemanga muguka ni mbaya kuliko dawa zingine zote za kulevya? Muguka ni stimulant na ukikula muguka inakupatiaga euphoria. Muguka inatumanga mtu asikie vizuri sana. Alafu muguka inakuwaga very selfish. Ukiangalia watu wa muguka hata kanjugu. Kanjugu hawezi kukupatia yenye ako nayo. Heri akupee 10 bob uende ukanunue yako. Na ile kitu inatumanga muguka most of the time unapata inatuma mtu akae chizi ni kwa sababu unatumia masaa mingi ukikula na usiku ikifika hupati usingizi. Na ukipata usingizi unapatanga usingizi saa zile kuna kucha asubuhi. Na ukipata usingizi saa zile kuna kucha asubuhi, hiyo ni kusema utaamka masaa za saa 6 huko masaa 5. Unaona? Na ukilala kama hauna baki, yani hauna doo, asubuhi ukiamuka unafikirianga ni nani utachapa injury. Kuchapa injury ni kusemaje? Either uko na mtu ama uuze kitu yako ya maana ndio uweze kufeed hiyo addiction yako. Watu wengi wanasemanga ati mimi mbona ninakulanga muguka na ninafanya zile vitu zingine kama wale watu wengine. Ni juu uko kwa process. Kuna stage itafika sasa ukuwe addict kabisa. Alafu muguka ile kitu inatumanga mtu achizi ama ukae ni kaa we ni chizi, ukikaakaa, ukipoteza job, ukishapoteza job, ukishaharibu bridges zote za wale watu walikuwa wanakupenda juu ya uongo na nini, unaanzanga kukula muguka ukiwa na stress. Na the more unakula muguka ukiwa na stress, the more una overthink vitu. So zile vitu utakuwa ukifanya, unafanyanga tu vitu ni kaa we ni chizi. Alafu muguka kitu ingine, hakuna siku utatembea na highly profiled people. Na kama unatembea na hao watu highly profiled people, utajipata base ya jaba kwa kibanda tu, unashikisha hapo. Unaamka saa 7 na by the time unakuja kugundua wewe ni addict, unapatanga wewe ndio unatumwa tumwa tu vitu hapo. Unatumwa tumwa tu maji, unatumwa kamtungi ka maji, wewe ndio unatumwa tumwa ndio upewe tu starter twa jaba. Alafu jaba tena ni funny. Jaba ukiiabudu, juu kuna wale wanaabudu jaba. Na jaba inaendanga na ngoma na inaenda na ball. Wase wenye wa watch ball. Utajipata base ya jaba wetu ni sudoku unajaza hapo hiyo base. Na puzzle. Kazi yako tu we ukichukua jaba na tujugu unashinda hapo ukiomba tufegi. Una waste time. Imagine uko 4 hours per day, unatumia 4 hours to 5 hours hapo base ya jaba doing nothing. Na wanaume wengine wanaspend hiyo time wakitafuta do. By the time unakula jaba, utafika mahali uanze umekula jaba, unafika mahali unajiuliza na nimekula jaba, what's next? Na by the time unakuja kujiuliza what next, unapata 3 years zimeisha hivyo. Zimeisha hivyo doing nothing. So muguka, dawa ya muguka ni kuiondokea because inatumanga mtu adharauliwe. Unapata, imagine unapatana na mtu mlikuwa mnafanya naye job, shavu imejaa. Yani muguka inanga sifa. Na muguka inapenda vitu mingi. Muguka inakuitishanga hii, inakuitisha hii. Utapata muguka inakuitisha Chavis, inakuitisha ngwai, inakuitisha hii. Yani hiyo kitu ni selfish mbaya. Na hakuna siku utafanya job ya 8 to 5 because saa 8 ikifika kasha kuitisha, uko base. Na muguka, another thing, ukiangalia penye imetoka, watu huko wakuli vibaya kama wale watu wa kaunti zingine. Unaona? Na kwa nini muguka inakufanyanga ukuwe mtu mmoja, mtu hivi hivi? Because muguka ukishikisha itakuitisha kahatori, itakuitisha kanusu, itakuitisha nini. At the end of the day life yako inakuwa unmanageable. For instance, hebu piga hesabu umeoa. Muguka unashika ya 100, njugu ya mbao, energy drink ya 70. Hiyo ni pesa ngapi? Alafu after hapo unataka kitu ya kukata tei, maybe chrome moja ni 3 so ama tuchwani. Familia utawapelekea pesa ngapi? That means mtu anakula muguka daily ni mtu ako na pesa mingi sana. Na unmanageability, by the time unmanageability itakutandika, utakuwa umecon watu, umeuza vitu zako, umeuza vitu za nyumba, watu wanakudharau, ufike mahali mpaka nguo za kuvaa hauna, uko tu na kalongi kamoja, katroza, viatu zilishaisha, zimeshonwa mpaka zimeisha. Wazazi tu ni kucomplain, wana complain, mtoi wetu ni nini alifanya.
Because hii kitu imekuchukua, imekucontrol ile mbaya. By the time ujue meno zilishaisha, na hakuna mtu nishaiona, giving an example with me, sijaiona mtu amekula muguka for more than 25 years na ako sawa. Hiyo nayo take it to the bank. Hiyo hata ukijaribu kubishana na mimi, I've never seen. Na ukiangalia, mi nikiangalia most of the time wakati nilikuwa nakula jaba, nilirudi kurealize most of the people wenye tulikuwa tunakula nao jaba, marital status yao wako na shida. Mwenye ako na bibi ni vita, ni vita, ni vita. Na kama hauna bibi, mliachananga, mliachana juu ya nini? Juu ya hii muguka. Hakuna bibi, hakuna wife material anaweza furahianga bwana yake kila saa tu base za jaba tu ako huko. Imagine a 45-year old person staying on one point for 5 hours chewing khat. Na kama kuna kitu ni ngumu kuacha pia ni muguka. Iko na withdrawals zake. Na muguka inakuleteanga dawa nyingi sana. Itakuletea kuber, ikuletee pombe, ikuletee bangi. By the time unataka kuheal ni ngumu sana. Inaletanga mashetani mingi sana. Muguka mpaka sperm count inarudi chini. You become haukui productive. Hata kwa society haukui productive because inakufanya pia ukuwe mlazy. Na wale watu wenye wanasemanga ati mimi nikiwa muguka ndio ninawezanga kukula, ndio ninawezanga kufanya kazi. Ebu acha kukula hiyo muguka uende ufanye hiyo kazi kama ende ufanye hiyo kazi kama huyuko muguka uone ama utatoboa. Hautatoboa. Kwa nini? You are dependent on it. Unaishi kuikula ndio ufanye chenye unataka kufanya. Kwa hivyo your body cannot function normally. Na most of the time unapatanga ukiangalia nyumba yako hivi hauna kitu ya maana. Na hapo ndio unakujanga unaanza kuiba vitu dogo dogo, tu flash disk, tu memory card, hauna kiatu mzuri, nguo zako uliuza, nini, yani mpaka unaanza kuiba, kuibia mpaka bibi yako ama kuibia watu wenyu. Na masimu nyingi utapata hata huwezi maintain simu. Na ukiwa na hiyo simu ni kupigia tu watu kuwadanganya, oh, nimeshikwa, nimefanya nini, oh, ni kudanganya watu, kesho ninaenda interview mahali, ninataka pesa. Na hiyo pesa unaitisha tu ni ya kufund that addiction. Muguka ni deadly. Muguka ni noma. For the 15 years zenye nilitumia muguka, hakuna kitu mzuri mi nilipata. Hakuna. Na dawa ya muguka ni kuacha tu. Kwa sababu inacausingi harm. Family members wanagonjeka, wanajiuliza mtoto wetu ni nini alifanya. Unapata watu wanajiuliza what happened. Kwenyu wewe mwenyewe, kwenyu, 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 watu hawakutrust. Watu wanaanza kukutoka. And that's the time you become isolated, you become antisocial, unapigwa na depression. The next stop ni Mathare.